KASACO TV, we make it happen.
Bana, mambo vipi? Kama kawaida yetu online KASACO TV, mimi naitwa Black Beauty. Kimazingira kama unavyoona hapa, nimemtembelea mshikaji hapa, tuko naye, nipo ofisini kwake na utakwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na mambo yaliyopo hapa. I think utajifunza mengi sana cause kuna mambo mengi hapa. Na kazi hapa ni kazi ya useremala. Je, unaona kiti tu kishaletwa nyumbani, kishatengenezwa, hujui kinatengenezwaje, hujui inakuwaje kuwaje, utakwenda kujua mengi. Mambo vipi?
Poa.
Shega kabisa.
Ese, mshukuru Mungu.
Mambo yako poa?
Sana sana yanaenda.
Okay, jambo zuri sana. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumekuja kutembelea kwa mara nyingine. Unajisikiaje kuniona nikiwa hapa?
Asie, kwa mara ya kwanza ndo unaona kwamba vile nimefurahi kwa sababu kutembelewa na TV inakuja kunifanyia interview kulingana na kazi yangu naifanya. Shukrani sana kwa kazi.
Okay, asante sana. Na kazi hapa kidogo naona mambo sio kawaida ise. Kazi una muda gani kwenye kazi?
Kwenye kazi hii I think kuanzia mwaka 2015 nafanya hii kazi. But mpaka leo ni kama vile miaka 9 naifanya. Kwa leo tu nahusikana kama vile msimamizi wa hii kazi hapa.
Okay, inaonekana umebobea sana kwenye mambo haya. Kuna sehemu ulijifunza?
Hii sehemu nimejifunza, nimefanya practice direct na pia nilienda kusoma. Nilisoma then nikaja kufanya practice direct. Kwa baada ya kufanya practice direct yenyewe nilifanyia hapa hapa, lakini kusoma nilisomea sehemu nyingine. Yeah.
Okay, ulisomea wapi?
Kusoma nilisomea mazingira hapa kambini. Yeah, nilifanyia VETA maeneo ya Redeso. Yeah.
Maeneo ya Redeso ndo ulisomea, na ulikuwa unasomea kwa pesa au ndo hivyo tu, ilikuwa ni kinamna gani vipi hapo?
Na pale tulikuwa tunafanya for free, but baada ya kuona kiwango nilichokuwa nakifuatilia kilikuwa kwa chini, ikabidi nifuatilie kwa kina kwenda kwa mwalimu. Hapo ndio ilipokuwa naanza kufanya malipo sasa. Bye mama.
Okay, haina shida. Na uzuri wa kazi yako ni upi?
Uzuri wa kazi yangu natokea pale mimi ninapoifanya inakuwa inaninufaisha katika mazingira yangu, katika mahitaji yangu mbalimbali. Hapo ndo nakuwa sana shukuru kulingana na uzuri wa kazi yangu.
Okay, vizuri sana. Na unajua mtaani kuna kazi nyingi za kufanya, kuna shughuli nyingi. Kwa nini umependelea sana hii kazi na kwa nini uliipenda yani?
Hii kazi nilipenda kwa sababu kwanza ni mojawapo wa kazi ambazo zinafahamika kila kona ukizunguka lazima unakuta kuna vitu vinavyofanana, vitanda, milango, nini, ugongeleaji wa bati, dirisha zipo. Kwa nikaja kujikuta kwamba pia ni kazi ambayo nilipendelea sana kuanzia utotoni, si ndio? Sasa hivyo mpaka leo siamini kwamba kuna kazi zingine zinaweza zikanivuta kuendelea huko. Yeah.
Ina maana hamna shughuli nyingine unaifanya, ni hii hapa ndo umebobea sana.
Hii shughuli ndio shughuli yangu kabisa ambayo naipendelea sana, japo zipo zingine ambazo hizo hapo ni za dharura tu, lakini kazi ambapo hata nikienda huko nikifeli na kuja kurudi ni hapa, na ndio kwa maana ili hapa ni shina la kazi zangu ambazo nazifanya. Yeah, man.
Okay, vizuri sana. Na naona umejipanga vizuri sana, mambo sio mabaya. Na umegharimu shilingi ngapi yani kuweza kupata vifaa, vitu kama hivi, kujenga hivi, yani umegharimu kama shilingi ngapi hivi?
Mazingira yaliyopo kama hapa kwanza ipo kwenye maandalizi, lakini pia hapa na vifaa vifuatavyo vya umeme. Uko wakati ikifikia nafasi nafanya furnish fulani, natengeneza meza au milango yote ile ya design, natoa mashine zimo ndani na hizo hapo zinanisaidia kufanya kazi, na ndizo ambazo ziliniweka kwenye gharama. Kwa hiyo takribani ya vifaa nilivyo navyo hapa, loko pamoja na umeme na vya umeme havipo chini ya milioni 2.5. Yeah. Kozi na mashine na generator na grinder na diriri na rota. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Wow, I see. Umejipanga viupo vizuri kiujumla.
Ya, ishajipanga. So unajua mtu ukitaka kitu lazima ujipange. Unakaa chini, natakiwa unatengeneza kitu kilichopo na ubora zaidi ya wengine.
Okay, na kwenye hili kuna mtu ambaye yupo nyuma aliye kupush au inakuwaje hapo?
Aliyenipush mfano vile support baada ya kufanya ya kuona kwamba mimi niko poa nini na nini, kwa kufanya hivi. Amna, sijana mtu ambaye ni push, isipokuwa tu nijipanga nikaanza kuingia kwenye mishe mbalimbali, nagonga hapa nagonga na huko, kwa nikawa nakusanya kitu baada ya kingine.
Ilikuwaje kuwaje, unaweza kutuelezea hapo? Maana mambo unayofanya sio madogo, aisee, ni makubwa. Kuwa na kijobu kama hichi, yani niseme kwanza ni kijobu kazi kabisa, ofisi kama hii aisee, sio jambo ndogo. Yeah, sio jambo, yani ilikuwaje kuwaje, unaweza kutuelezea kwa ufupi yani, japo hata kwa dakika 2.
Ya, shukrani sana. Hii kazi sababu mimi kuishikilia sana, baada ya kujua ilibidi nitengeneze masaa ambayo mimi nafanya kazi na naingiza shilingi ngapi. Then baada ya hapo nikafikiria kwamba inakuja kutokea siku mimi sitaweza kuingia kazini, lakini kama nikiwa nimetengeneza watu wengine nitaweza kuingiza pesa japokuwa sijaingia. Kwa nilichokifanya mimi ni kuanza kutengeneza watu ambao kama kwa siku mimi natengeneza shilingi 1000, basi nikiwa na watu watatu tuna uhakika wa kutengeneza shilingi 4000 kwa siku. Basi nijitahidi kwa kuwa nakusanya vijana na wapa kozi, wanajua kazi, then hata kama nisipokuwepo wanafanya kazi. Na uhakika ya kwamba katika vijana hata wengi niliwatengeneza, kama wakiwa ni 10 basi 8 walijua kazi na mpaka leo hii wanajishughulisha kwenye kazi zao. Kwa hapo waliniwekea kipato kikubwa sana kilichonisababisha mimi kujipanga katika mbinu zingine. Hata huu mjengo kama utaendelea hapa ni kwa sababu ya kipato ambacho naendelea kupewa na vijana ambao niliwatengeneza.
Okay, vizuri sana. Na vipi kwa upande wa kuna vijana ambao wapo hapa ambao labda ni wafanyakazi ambao umewaajiri pia na wenyewe wapo,
Yeah, hapa yupo mmoja ndo bado yupo kwenye kozi na yupo fundi moja ambaye sijui kama anaweza akajumuika kwenye interview, ambaye nimemwajiri, sijui kama anaweza akajumuika kwenye interview, lakini ni fundi ambaye mimi nimemtoa kwa mazingira yake na kumweka hapa kwa kuwa anafanya kazi zangu. Yeah.
na ambaye labda wewe ulimfundisha wewe hayupo huyo?
Kwa watu niliofundisha ambao wapo kwenye kozi ni mmoja yupo hapa, yuko hapa. Yeah.
Yupo ambaye ushamfundisha na mpaka sasa hivi yupo job anapiga kazi kama kawaida.
Yeah, mpaka saizi yuko hapa, bado yupo kwenye kozi, anajua, lakini bado nimemshikilia kama mtoto, yani anafanya kazi. Yeah, yuko hapa.
Vizuri sana. Na endapo labda ikatokea akatokea mtu labda mwingine ambaye anahitaji mafundisho, mtu au watu pia wanahitaji mafundisho labda wanahitaji kujua hiyo inakaaje, unaweza ukawasaidiaje kwa upande huo?
Katika mazingira yangu ya kazi, kwa sababu kwanza kikazi mimi sina uji mimi, na hizi kazi zote hapa mpaka nije kufika hapa hakuna kazi ambapo mimi nililipa, tofauti nilipoenda shuleni nikaamua kuongeza kozi ndio nililipa, lakini hapa practice direct sikulipa hata chochote. Kwa hiyo tu kama akija na akiwa amejiamulia kufanya kazi, amejisimamia, nitamwambia aje kiunganwa, basi nampa vigezo na masharti tofauti na malipo. Akiamua kuvifuatilia basi atafanya kazi vizuri, maana najua kazi ni kujisimamia. Yeah.
Kwa hiyo unawafundisha tu, na wakihitaji labda kazi hamna malipo eti, au hiyo inakaaje? Hiyo sijaelewa hapo. Na sio mimi tu, hata watazamaji na wenyewe pia wanahitaji kuelewa hilo.
Sawa. Pia kwa watazamaji, endapo kama mtu anakuja kujifunza kazi, then mimi hata kama angekuwa ananilipa, wakati ninakufundisha kazi, wewe uwezo ukatoka hata na senti 100 hapa. Labda sasa mimi nijielewe kiutu, kwa sababu kujifunza kazi ni kitu ambacho mimi nikizingatia sana kukupatia chochote, basi naenda kuhakikishia kwamba umejua kazi hali ya kwamba hujajua kazi. Hizo hapo ni kanuni za mtu anayemfundisha mtu kazi. Lakini nikikubania kukupa chochote afu then na kuona na kucheki, unakuwa mtu mwenye mwendelezo wa kazi, unakuja bila kununa, bila kuwa na kashfu, basi nakuwa na uhakika utajua kazi na utaendelea na kazi. Yeah.
Okay, vizuri sana. Vipi kwa upande wa changamoto na zenyewe ni changamoto gani ambazo huwa mnapitia labda mara kwa mara kwa kazi yenu hapa?
Changamoto hapa kwa upande wa vifaa huwa tunapata changamoto. Mfano unaweza ukawa umewasha generator alafu huku unafanya kazi, then ukakuta mashine unaitumia ikazima ghafla na kule generator bado inawaka. Hiyo hapo inakuwa ni short na inatupa changamoto kusimamisha kazi kwa muda wa kutosha, kuagiza vifaa au kupeleka mashine kwa mafundi na kutengeneza. Hiyo hapo inatokea kwa upande wa vifaa. Ya, lakini pia kuna changamoto ya wateja. Kuna mteja anataka aje afike hapa, kuna kazi za watu mezani, then anakuja na express ya kazi yake, anakuambia kwamba hii kazi nahitaji kesho, unaona, au kesho kutwa. Then wewe utakapomwambia kwamba Mimi nina kazi za watu ambao zinahitajika kesho au kesho kutwa. Yule mteja hataki kuelewa moja kwa moja na kuambia kwamba nyie hamna kazi nzuri, yani hamna uteja mzuri. Inatakiwa mnipigie chapu mimi niende then mbaki na hizo. Sasa nikiamua kumfanyia yule kazi, yule ambaye niachia kazi yake, maki inakuwa ni fucking job. Yule ambaye niachia kazi yake muhimu anakuja kesho, tulikuwa tumeahidiana kesho, wakati leo nilipoteza muda wa kufanya fucking job badala ya kuendelea na kazi yake. Kesho anakuja kuta ile kazi haijaendelea, basi na yule analeta malalamiko. Hizo ndio changamoto tulizonazo hapa za wateja. Yeah.
Okay, na mnakabilianeje yani kuweza kutatua hizo changamoto?
Sawa, inategemeana na mafundi. Unajua unapokuwa tayari umefanya kosa hilo, unajua ya kwamba nitajipangaje mpaka mtu aje. Mfano, mimi nafanya kazi kuanza asubuhi, nikiwa na kazi ya mtu nafanya kazi kuanza asubuhi mpaka saa 11 nafunga kazi. Then ikitokea emergency nimepokea fucking job hapa katikati, mfano saa 5 mpaka kufika saa 11 ya niko kwenye fucking job, inatakiwa nifunge kazi mpaka saa 6 za usiku nafanya kazi. Kwa ile kazi nakuwa nafidia ile mida ambayo sijafanya kazi yake. Kwa hiyo sasa mteja atakapokuja kesho lazima akute nipo kwenye hatua nzuri kama jinsi anaweza kufikiria yeye. Yeah.
Okay. Vizuri sana. Na kama mlango hivi, tuseme mlango, dirisha, mnatumia muda gani ili kuweza kuutengeneza na ukawa kwenye ubora wake kabisa? Unafanya masaa mangapi hivi?
Milango ipo kwenye design nyingi. Ya mfano furnish, mlango ambao wa kiwango cha juu na wenye gharama kubwa, kama ukisimama vizuri ukitumia mashine unaimaliza kwa siku 3 unakuwa umeumaliza. Ya, lakini mlango wa chini wa mbao wa design ya chini, yani wa viwango vidogo, una uwezo wa kuanza asubuhi na jioni ukamkabidhi mtu. Ya.
Vizuri sana. Na hivi ni changamoto gani ambayo uliwahi kuipitia kipindi unajifunza kazi hii hapa ambayo huwa huisahau?
Changamoto ambayo nilipitia haswa mpaka hata ilikera wazazi, baada ya kuanza kufuatilia hii kazi nilihakikisha nimeacha shule. Na kila mara kwa mara hata nikikumbuka hivyo, nikifuatilia kazi yangu vizuri nakumbuka kwamba kama niliacha kusoma basi ni kwa sababu ya hii kazi. Na hiyo ilikuwa ni changamoto mpaka kwa wazazi, ileta kero kubwa sana. Ya, kwa hiyo ni changamoto ambayo mimi siwezi nikasahau. Ya.
Okay, ina maana kazi hii unaipenda sana kabisa kutoka moyoni.
Naipenda sana.
Au ndio hiyo tuseme ndio kipaji kilichomo.
Yaani hicho kipaji cha kwangu. Mimi nilianza kufuatilia hii kazi since mwaka wa 2011. Nikaanza kuifuatilia. Then ilipofika 15 nikaanza kufanya kazi.
Hivi ni changamoto gani ambayo kipindi unajifunza uliwahi kuipitia mpaka sasa hivi yani huwa huisahau yani?
Ya, changamoto kikamilifu ambayo nilipitia wakati najifunza hii kazi, ilikuwa ni issue ya kukataa shule. Cause nilikuwa napenda shule sana awali, hata wazazi wanisapoti sana kwa swala la shule. Kwa nilipoacha shule wazazi walikereka. Hiyo changamoto baada ya kukereka kwao na nikajua niliwakosea, hiyo nilichukulia kama changamoto kwa kazi yangu hii. Lakini japokuwa niliona ni kero na ni changamoto, haikuwa nafasi kwamba mimi niache kazi. Ya, ikabidi niendelee na kazi. Kuna kauli tu nilitoa kwamba hivi maisha yapo popote. Nikiamua kusoma maisha yapo, nikiamua kwenda huko maisha yapo. Ya, ndio jinsi ilivyo.
Vizuri sana. Na ulitumia muda gani ili kuwaelewesha wazazi kuwa kazi unayofanya pia ni kazi na inaeleweka pia? Ilitumia muda gani mpaka wazazi wakawa wamekuelewa kwamba kijana amependa hii kazi na ni kazi kweli inaingiza kipato?
Muda niliotumia kwanza ilibidi nianze kuchanga siku za kazi na za shule. Basi kwa wiki shule naweza nikaenda mara 3, then hapa kazi naenda mara 3. Kwa siku ninazoenda shuleni ni siku zile labda nawafurahisha, nikija kurudi ndo siku nilikuwa napata nguvu za kukaa na wao chini na waelewesha. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa sifeli sana shuleni, nikaanza kukusudia naenda shuleni lakini nisiwe darasani. Kwa hilo hapo linipasa niwe na feli. Basi hilo nilitumia kama mbinu ya kuambia kwamba mimi kwa masuala ya shule nimeshafeli, kwa sababu hata nikiwa shuleni ya shuleni hayaingii sana, nakuwa nafikiria nyumbani kulingana na kazi ninazozifanya. Basi hawakunijibu, lakini kimya kina majibu mengi. Ikabidi nione tu hivyo amekaa kimya, ngoja nielekee kule napotaka mimi. Yeah.
Okay, vizuri sana. Inaonekana kazi hii uliipenda toka muda mrefu na ni kama kipaji vile.
Ya, kazi nilipenda muda mrefu kozi nilianza kuifuatia toka nikiingia darasa la 4 primary, na mpaka kuja kufika mwaka wa 2015 ikabidi nianze kufanya hii kazi. Kwa mpaka saizi ni miaka isiyopungua miaka 9 niko ndani ya hii kazi, japo saizi ninasimamia. Yeah.
Okay, vizuri sana. Eh bana, na mimi nilikuwa pamoja nasi na umekwenda kuenjoy kwa mada tuliokuwa nayo, na I think umejifunza mengi sana kuhusiana na mshikaji. Sema nini? Neno moja kwa wadau wa KASACO TV pia na mashabiki zako pia, wapo wengi ambao wanakufuatilia, pamoja na wateja pia. Neno gani ya kuambia?
I say shukrani sana kwanza kwa upande wa KASACO kwa sababu ninaona jambo ambalo amekuja kulifanya ni jambo muhimu. Kwa hiyo nitawaambia kwanza hao ambao wanakuja kuhudhuria, watakaoangalia au watakao view, kitu cha kwanza kabisa wanatakiwa wafanye kitu kama vile kusubscribe. Swala la pili, kama watapendezwa, na nitaomba wapendezwe wote ambao watakaofurahiwa na hichi nilichokiongea, watashare pamoja na comment. Hilo hapo litanifurahisha. Na swala lingine kwa wateja wangu niwaambie kwamba sisi hapa hatuna mambo ya kupaparisha, tuko na mambo ya mbambamba. Yaani ukija hapa na uaminifu wako, sisi unatupatia oda, then tunakuambia nenda, usiachi chochote, njoo baada ya siku kadhaa uje kuangalia mzigo wako, lakini uje umejipanga. Hiyo hapo ndo issue yetu. Hatuna shida na advance yako, maana tumejipanga, tuna vifaa vyetu, kila kitu tumeshajiandaa. Shukrani sana.
Wow. Eh bana, kama mlivyomsikiliza, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare chaneli yetu Black Beauty mbele yenu, bila kusahau kuwa hii hapa ni KASACO TV. Bye.
KASACO TV, we make it happen.